Kwa moja kwa hivi sasa, mtazamaji, tunaenda kwake Evans Asiba, ambapo hii leo anasema kwamba ni siku ya wapendanao duniani kama mnavyomuona pia tayari keshatinga nguo nyekundu, na chini ya muungano wao wa Nakuru Journalist Association anatuarifu kwamba ameweza kuungana na kituo cha kuchangisha damu nchini ili kuweza kutoa damu, na hivi sasa anatujuza mengi zaidi kutoka kaunti hiyo ya Nakuru. Kwako Evans Asiba.
Naam, Lulu, uliyosema ni hakika kwamba hii leo tukisherehekea siku hii ya wale wanaopendana wapendanao duniani, kawa wanahabari katika kaunti ya Nakuru pamoja na kituo cha kutoa damu hapa katika kaunti ya Nakuru, wote tuko hapa tukihakikisha kwamba pengine kwa kutoa damu hii itasaidia Mkenya mwingine popote alipo kuhakikisha kwamba pengine amepata nafasi ya kuona siku yake ya kesho. Moja kwa moja nitakuwa nikizungumza na yule anayesimamia kituo hiki cha masala ya kutoa damu katika eneo hili. Njoo tu hapa madam, pengine tu ukianza kwa kujitambulisha, tuambie umuhimu wa shughuli kaa hii ikizingatiwa kwamba leo tarehe 14 mwezi wa Februari huu inakuwa siku ya wapendanao. Kutoa hii na ishara gani kwenu?
Sisi leo na sisi tunabarikiwa kupata damu mingi tupelekee wagonjwa hospitali. Today is Valentine's Day and for blood bank it's always a very special day. Very, very special day because watu wana participate wengi kutoa damu. It's not a must that you give flowers. Utaweza penda mgonjwa kwa kumpea damu. Kuna wengine wamelala hospitali kwa siku mingi na hawana wenzao wa kuwatolea damu. Tunaomba tujitolee kwa wengi, tutoe damu. Leo tuko hapa mpaka saa 10 na kesho tuko hapa kuanzia saa 2 mpaka saa 10. Na you don't have to be very sure of yourself. Kuja tu mbele, approach the personnel on the ground, tukufanyia assessment. Kama unaweza toa damu tutashukuru, kama uwezi basi tutakupea mawaida yenye yatakusaidia na tutasaidiana hivyo. Wagonjwa ni wengi wanalala.
Pengine ukizungumzia swala la wagonjwa ni wengi wanaohitaji damu, pengine ukiangalia katika kaunti ya Nakuru na zile, najua kwamba nyinyi mnahudumia si Nakuru peke yake, maeneo mengine pia, watu kama wangapi ambao wanapata damu kila siku au mahitaji ya damu katika eneo hili?
Nikisema Nakuru, kaunti ya Nakuru ni kubwa sana, na tukisimama leo Nakuru town, si ati tunatolea wagonjwa wa kuwapa peke yao, tunatolea paka Naivasha, paka Kericho, paka Nyandarua, and depending on the blood group tunasaidiana the whole country. It could be O negative, it could be rhesus negative. Tunasaidiana, tunatuma mbali mbali mpaka inafikia mgonjwa by all means. So lakini bado damu ni kidogo, sijui kwa nini tuko na uoga wa kutoa. Tujitolee tu tutoe, kwa sababu hata ukitoa KNBTS iko na uwezo wa kuwa very confidential in your results. Ni wewe na personnel mwenye anafanya KNBTS anakuambia majibu ya damu yako. Kwa hivyo usihofu kukuja mbele. Aminia watu wenye wametumwa kwa ground, ni watu wameangaliwa sana na ministry na watakufanyia kazi mzuri. Na hivyo hivyo leo ni mimi, kesho ni wewe. Damu ni yetu wote, na hiyo ndio tunafanya ya muhimu. Sisi kama KNBTS tumefurahia na tunajua tutaendelea kusaidiana, na isikuwe leo siku ya wanaopenda nao. Let's continue throughout the year, tuendelee kupendana. Tunashukuru sana.
Pengine tu Lulu, nizungumze pia na yule mwenyekiti wa wanahabari, niseme tu muungano wa wanahabari hapa katika kaunti ya Nakuru, ambao ni mmoja kwa wale ambao ni washikadau ambao wamehakikisha kwamba siku hii wanahabari pia wamekuwa miongoni mwa wale wanaotoa damu. Ukianza kwa kujitambulisha, pengine tuambie wanahabari wangapi ambao wanatarajiwa katika shughuli hii ya leo?
Asante Asiba. Kwa majina anaitwa Joseph Openda, mimi ndiye mwenyekiti wa muungano wa wanahabari mjini Nakuru. Leo hii sisi wanahabari wa Nakuru, takribani wanahabari zaidi ya 100 tumeweza kuungana ili tuje kutoa damu siku ya leo, siku ya Valentine's, ambapo tungetaka kushare upendo wetu na wenzetu, Wakenya wenzetu.
Jambo ambalo limetufanya tukaweza kuamua kufanya jambo hili ni kwamba tumekuwa tukiangazia masuala mingi kuhusu ukosefu wa damu nchini, na leo hii tukaamua kwamba tuwe kati ya suluhisho na kuwa mstari wa mbele katika kutoa damu. So kwa leo tumeweza kuungana sisi wote ili tuwe wa kwanza, na tumeweza kufika hapa mapema sana ili tukue mstari wa mbele kuweza kuonyesha Wakenya wenzetu kwamba ni muhimu kutoa damu. Manake tumekuwa tukiona challenges hizi, watu wengi wamekuwa wakikuja kutoa damu, lakini na sisi tumekuwa tukiwaangazia tu. Leo hii tumeamua pia sisi kuwa mojawapo ya wale. Jambo la pili labda nikueleze ni kwamba nasi pia tumekuwa affected na jambo hili la upungufu wa damu nchini. Manake hivi majuzi tumekuwa na mwenzetu ambaye pia amekuwa na akihitaji damu, na tuliweza kushuhudia challenges ambayo aliweza kupitia ili kupata damu hii. Kwa hivyo tukaona ni vyema kwamba tuchangie katika kuongeza damu, na ndo manake tukaamua tuje pia sisi tukaweze kuwa kati ya wale ambao wanatoa damu.
Haya, tupate sauti ya mwisho, pengine Purity, wapo tayari ushatoa damu au bado unasubiria nini? Pengine tuambie uko tayari?
Shukran sana. Majina ni Purity, niko kwenye foleni ya kutoa damu kwa sasa. Nimeweza kujaza ile fomu na natarajia kuwa mtu next ambaye atatoa damu kwa sasa. Nafurahia kwamba naweza fanya hivyo kumsaidia yule ambaye hali yake ya kiafya si njema. If at any point I get to save a life, ninashukuru pia kwa pia mimi nina hali afya nzuri kwa leo. Pengine muda unaokuja naweza hitaji damu. So ningependa kuhimiza ambao wako nyumbani waje tutoe damu. You never know who you'll help. So mi kwangu ni save a life and let's be happy together siku hii ya Valentine's.
Tupate sauti ya moja. Margaret, najua tayari uko tayari ushaanza shughuli hii ya kutoa damu, pengine unajihisi vipi siku hii ya wapendanao?
Kwa majina naitwa Margaret Maina kutoka Nation Media Group Nakuru. For me today, donating blood is an act of love because I know there are so many people out there who needs blood and they don't have the access to it. So for me today, being a Valentine's Day and a day of showing love, this is my way of showing love to the people. Thank you very much.
Haya basi, Lulu, mliosikia wote hawa wakizungumza nasi na kutuambia hali ilivyo katika eneo hili la katikati, tuseme tu kwamba katikati mwa mji wa Nakuru, katika soko hili la Masai ambapo Wakenya au wanakazi wa Nakuru wanakuja na kutoa damu hapa, ikiwa ni shughuli ya leo na kesho. Usijue pengine damu inayotoa itasaidia nani, huenda isaidie dadako, huenda isaidie pengine we mwenyewe kwa muda ujao. Kutoka kaunti ya Nakuru katika eneo hili la Masai Market, mimi Evans Asiba, kazi kwako Lulu.
Naam, shukran sana Evans Asiba. Kwa hakika kila mmoja na njia yake tofauti ya kusherehekea siku hii ya leo. Tumeona kule Eldoret na pia vile vile Nakuru wakiweza kuchangisha damu siku hii ya leo. Na mtazamaji, mbali na hao mtazamaji, ni kwamba muungano